Karibu sana.
Asante.
Vipi kuhusu ule mpango wetu? Hadi sasa umefikia wapi? Umeipata namba au umeeleza hisia zangu moja kwa moja?
Ule mpango bana umeenda vizuri, japokuwa kulikuwa na shida kidogo, ila nimemwelewesha, amekubali, amenipatia namba.
Ah, ni jambo la kushukuru. Katika kufanya mpango wangu, na ndio maana nilikuchagua wewe. Nilijua moja kwa moja hutoniangusha. Na kutegemea sana.
Usijali, ni jambo la wote hilo.
Sasa nisichelewe chelewe. Fanya bwana mpango kweli tuishi.
Haina shida. Hapa.
Okay. Ah. Nikushukuru sana. Na kitu kingine, malipo yangu utayaona. Nikuahidi tu moja kwa moja. Unajua hili sio jambo dogo. Umetisha kiukweli. Acha nikupongeze.
Asante, nashukuru, ila usijali pia.
Niambie mdogo.
Bwana poa.
Mambo yanaenda?
Ya fresh kabisa.
Lete maneno.
Ah, sina maneno.
Karibu.
Asante. Niliongea na shemeji na alinipa malalamiko yako. Yaani nafikia stage wewe pale nyumbani. Yaani kila mgeni anayekuja hautaki atumie sofa zako. Kila mgeni anayekuja hautaki atumie masahani yako ya udongo.
Ah, sawa, basi, nimekuelewa. Ipo hivi. Labda nikwambie kitu kimoja Peter. Sawa. Kila nyumba ina taratibu zake. Na kila baba mwenye nyumba ana misimamo yake na taratibu zake ndani ya nyumba yake. Mimi nilishampa misingi ya nyumbani kwangu. Hapa ni kwangu ujue. Si unanielewa vizuri? Nilishamwambia kama mume wake kwamba mimi sihitaji, sawa, vyombo vyangu, yani hapa leo nikuchane wewe kama mwanangu, sawa? Vyombo vyangu ambavyo mimi ndo najua thamani yake. Mimi ndo najua nimevipataje, sawa? Sihitaji watu tofauti ya mimi na mke wangu kuvitumia vile vyombo. Yaani awe baba yake mzazi, mama yake mzazi, sawa? Sihitaji watumie. Mbona vyombo vya plastiki viko vingi? Sio hilo tu. Gharama za furniture ambazo mimi nimezitumia kununua. Kwa nikimwambia mtu wageni wengine wakija wakae kwenye viti vya plastiki, kuna shida gani? Nyumba si ni hiyo hiyo.
Vile vitu umenunua ni kwa ajili ya wageni na sio kwa ajili ya wewe na mke wako. Sawa.
Kwa hiyo unaenda kunipangia maana yake sasa nifuate anavyotaka mwanamke. Kwamba yeye sasa ndo baba mwenye nyumba, si ndio? Ipo hivi, Peter. Tunamaliza tu hapa kishikaji. Wewe na mimi ni washikaji, wana ndugu, wana familia. Sawa? Ni rafiki yangu ambaye umekuwa zaidi ya ndugu. Ipo hivi kifupi. Kama unahitajika kurudisha majibu karudisha hivi. Nitabaki na msimamo yangu kwa sababu mimi ndo mwenye nyumba na hizi mali nimezitafuta mimi. Sawa? Si unanielewa vizuri? Kama hatafuata ile misingi ambayo mimi nimempa, nyumba itamshinda na ikibidi ataondoka hata kwao. Ize tu kama tuna jambo lingine la kuzungumzia, tuendelee na hilo.
Sawa. Mimi sikupingi kwa sababu ndio msimamo ambao umejiwekea katika familia yako au katika nyumba yako. Sawa. Lakini mimi nikwambie tu kitu. Kwa kitu ambacho nakifanya sio sahihi na wala uko sahihi. Nikuombe tu kuwa badilika. Msikilize shemeji.
Halo? Niambie.
Ah, samahani. Unaongea na before hapa.
Wa wapi? Mbona mimi sikufahamu?
Ah, nadhani una rafiki yako ambaye anaitwa Sara.
Ndiyo.
Ya, nilimwagiza ujumbe kwako naamini moja kwa moja akaja kukwambia na akanipatia mawasiliano yako.
Oh, sawa. Nakusikiliza.
Sijafanya kwa ubaya. Nilifanya hivyo ili kujenga heshima kati ya wewe na mume wako. Pia hata mimi mwenyewe nijijengee heshima, lisijulikane kinachoendelea.
Sawa, nimekusikiliza na nimekuelewa. Tunaweza tukaonana. Baby, naomba kwanza tuongee kidogo kabla hujaondoka kazini.
Lakini si tumeongea usiku mzima.
Sawa, naelewa haya. Ila naomba kidogo tuzungumze mimi na wewe.
Sawa, tunazungumza lakini sio pa kukaa kwa mzima. Labda tukae dakika 5 2 nikusikilize alafu niwahi.
Sawa, hamna shida, kama dakika 5.
Hamna tatizo.
Tuongee.
Basi tukae.
Unajua mimi nakuhitaji sana muda wote, ila tu unakuta ubizi wako unanichanganya. Nashindwa kuelewa nini shida yani huko kazini.
Hamna kitu kingine zaidi ya kazi, na wewe mwenyewe unafahamu mimi pia nakupenda, na ndio maana nikaona bora nikuoe nikuweke ndani tuishi kama wanandoa.
Sawa, najua pia mume wangu naipenda sana. Ila sasa kwa hii hali ambayo tunatokea nayo, tunapitia nayo inanichanganya. Mimi nakuhitaji pia nakupenda sana.
Asante, mimi naamini hata maandiko yanasema mtapita kwenye milima na mabonde. Naamini hivi ndio vilima vyetu ambavyo tunatakiwa tuvipande, alafu tukifika bondeni tunaporomoka. Naamini kila kitu kitakaa sawa.
Mume wangu, nakupenda sana. Nakupenda sana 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 sana.
Kweli.
Ila tu sijajua nini ambacho kinakuwa kinaleta hii uzio kwenye mahusiano yetu.
Hujatoshekana.
Kazi njema mume wangu.
Asante, baki salama.
Mimi pia.
Bye. Baki salama. Hivi labda tu mimi niwaulizeni, ustaarabu huu ni ustaarabu wa wapi? Eh? Yaani mnaonekana watu wazima, mmekaa vizuri tu, mna akili zenu sawa sawa, lakini mambo mnayoyafanya ni tofauti na ambavyo mnaonekana. Eh? Sasa hii maana yake nini? Huu ni ustaarabu wa wapi? Ina maana nyinyi wote hamfahamu kama ile pale ndio sehemu ya kwenda kulia chakula. Meza si ile pale. Au kukutafutiana nongwa. Kwa mwisho wa siku mimi nionekane na baya, nionekane najua kuongea sana ili mpate cha kunisema, si ndio? Jamani, acheni masiala yenu. Alafu mwisho wa siku wewe hakuna ambacho ukijui.
Mmeshindwa hata kukaa hapa chini kwenye hili zulia jamani, kweli? Masofa, alafu mwingine amejikalisha pale na mikono yake ameweka tu vizuri. Haelewi kwamba hivi vitu jamani, hivi vitu ni vya gharama, naomba tu nieleweke. Hivi ni vya gharama jamani, tafadhalini. Shida iko wapi? Kitu ambacho mkijui, hizi sofa ni za gharama, tena za gharama mno. Na mimi nimenunua kwa sababu tu mnaona nyumba yangu jinsi ilivyo, ni rembe nyumba yangu, lakini pia ni rembe kwa sababu ya mimi na mke wangu. Lakini cha kushangaza mke wangu, yani wewe ndio umekuwa wa kwanza kunipinga. Unaleta watu wako wanakaa katika masofa ambao mimi unafahamu kabisa gharama zilizotumika hapa ni kubwa. Hichi ni nini? Ah, jamani mmezidi sasa. Mimi hichi sio sawa. Yaani umeenda mbali, yani umeenda mbali kabisa, na hayo najua ni makusudi. Mpaka kwenye sahani za udongo kweli. Kuna sahani za mfupa pale. Basi hata hizo zingekuwa zina gharama kubwa. Mpe hata zile za plastiki. Mbona walikuwa wanakula tu hao vizuri? Mimi shida yangu sio chakula jamani, tafadhalini msinielewe vibaya. Si unanielewa vizuri mke wangu? Ah, msije mkaniharibia basi. Mtaniharibia sofa zangu na hizo sahani. Hii yote najua mnatafuta tu nongwa, mimi nionekane nina nongwa. Sahani hizo, eh? Hizo sio za Mbagala, sijui kiwanda gani.
Halo?
Mambo.
Poa, mzima?
Ya, mimi ni mzima, vipi wewe?
Mi si jambo, si wewe.
Mimi niko poa. Unaongea na Before hapa.
Nishakupata.
Okay, sawa. Nakuomba unisikilize.
Eh.
Nilikuwa na shida kuonana na wewe kama hautojali baadaye. Lakini samahani. Nataka nijue jamaa yupo au hayupo.
Jamaa yupo. Ila pia tunaweza tukaendelea kuongea.
Sawa. Nahitaji kutoka na wewe baadaye. Kuna dina ipo hapa kama hutojali.
Sawa, nimekuelewa. Tunaweza tukaonana. Wapi?
Pale grocery.
Oh. Sawa. Hamna shida, tutaonana. Kwenye saa ngapi?
Kama mida saa 2 fulani.
Okay, sawa. Hamna shida.
Basi, nashukuru kwa hilo. Hello? Hello?
Hivi huyo before ni nani?
Mume wangu. Huyu ni shemeji yangu ambaye alikuwa ananielezea mambo ya Sala.
Wewe nisikilize. Sawa. Yaani kuanzia mwanzo wa maongezi mpaka hapo ulipofikia mimi nimekusikiliza. Nilikaa pale na kusikiliza tu. Alafu kirahisi tu unajaribu kuniongopea kitu ambacho hakipo. Kweli?
Ni nini nachokutengenezea? Nilikuwa naongea naye hapo sebreni. Nikatoka nje ili nimsikilize.
Nisikilize. Sawa. Alafu unapojaribu kuzungumza na mimi jiangalie. Alafu piganisha mawazo yako na akili zako zitungamane. Sawa? Wewe mwenyewe ukijisikiliza tu unaona unachokiongea kwamba ni tofauti. Kwa hiyo before kusubiri mimi nitoke ndo muweze kuzungumza mambo yako. Kwa nini unanificha?
Nisikilize mume wangu. Huyu ni shemeji yangu. Huyu ni mtu wa yule Sala. Sala nadhani unamfahamu, ni rafiki yangu wa karibu tu.
Sasa kama mambo ya Sala ya kwenu nyinyi, kwa nini mnataka mimi nisiwepo ndo mzungumze naye? Kitu gani?
Sikiza mume wangu, mimi nimekuelezea na unataka kunielewa. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu hivyo, yani kama unanielewa nielewe, kama unielewi basi.
Ah, kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa na jeuri, si ndio?
Okay, hapa
Karibu.
naona timu yote imekamilika.
Nakwambia kama tulivyo.
Wazima, wazima.
Sisi wazima, yani ukitukuta sisi hatujai, hatupungui, yani sisi tupo hivi hivi.
Ila shoga umependeza. Kupendeza kawaida.
Ah, mtanie wewe.
Vipi?
Tunajua bwana.
Vipi lakini?
Safi tu.
Mko poa?
Karibu.
Natamani maisha haya nyinyi hamjui.
Usitanie bwana. Maisha haya tunaona sisi haya.
Kuvaa vijora hivi na misi.
Ah, wewe unatutukana, sio kweli.
Nimekuja hapa Dazai na shida ya ushauri wenu.
Naombeni mnipe ushauri mimi. Ushauri huo kuhusu mimi mume wangu Machupa. Machupa amenifumania.
Hatari.
Sasa mbona mnacheka wakati bado jambo sijaliongelea?
Shoga yangu samani. Unajua mimi kimfano kama mimi uvumilivu umenishinda. Unielewa? Unajua neno kufumaniwa.
Kwa hiyo nataka uniambie Dazai, wewe mambo ya kufumaniwa wewe yajui?
Yaani umefumaniwa kivipi labda?
Nilikuwa naongea na simu na before. Kumbe mume wangu yupo nyuma ananisikiliza. Nimemuelezea mwanaume wangu kila kitu lakini bado hataki kunielewa. Yaani hapa hatuna maelewano yoyote na mimi na mume wangu. Kwa hiyo nimetoka kule nimekuja hapa mnipe ushauri.
Wewe mpaka unaamua kufumaniwa. Kabisa unafumaniwa nyumbani kwako. Toka lini mpaka la polini likafugwa nyumbani? Mimi ushauri wangu, achana na mumeo, baki na before.
Kweli?
Dazai.
Dazai nini nawe naye? Before ndo mwanaume wa maana.
Kinacholumiza kichwa kitu gani ujue? Mwanaume wangu Machupa bado nampenda na ninamhitaji.
Sawa, tukatai kama huyo ni mume wako. Lakini before na we mume wako mwenye thamani tunavyoiona sisi ni before, manake before tangu ulivyokuwa naye ni wewe unapendeza.
Salma.
Salma nini? Wewe muoni sasa hivi? Zamani alikuwa hivi huyu. Huyo mwanaume anamwacha buku anailalamikia kila siku. Akimwacha akinunua nyama, akimnunulia nyama anahesabu vitonge vipande vya nyama. Huyo mwanaume. Hai mwenzangu, kwa mimi ushauri wangu before ndo mwanaume.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Achana nao hawa. Wote wasikilize hawa. Hawa wote wakati yao. Maana hata kuna mmoja hapo aliolewa au mwenye mume.
Umemwambiaje? Sisi hatuna wanaume hapo, umefuata nini? Maana umeniongezea neno la kukujibu. Umefuata nini hapa? Kwa hiyo unataka kutuambia wewe ni mwema sana yani.
Sasa Dazai nini? Mimi sinaongea.
Toka.
Sikiza nikwambie. Wewe ukipata muda kwa wakati wako, njoo nyumbani kwangu ili tuongee vizuri, sawa?
Huyu naye anasemaje?
Umesemaje?
Sasa mimi si nimemwita Dazai.
Kwa hiyo akipata muda akufuate wewe nyumbani kwako. Ina maana wewe ndo shoga mshauri mzuri wa maisha yake huyu, si ndio? Kwa hiyo sisi tunampoteza huyu, si ndio manake? Naomba muondoke. Toka bwana. Wewe si ndio mwema?
Huyu mwenzako
Tulia bwana, huyu mimi huona unamkosha, unamchelewesha. Unaona nataka tuonekanike sisi vichwa vyetu ukubwa mende, si ndio? Tunaishi chooni, si ndio?
Anajishaua tu na yeye.
Unavojishongondoa na